CHUM TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Tuhakikishe tunashirikiana vizuri na jamii. Ulinzi bora unahusisha ushirikiano wa karibu kati ya polisi na jamii. Kwa hivyo tuwape nafasi wananchi kushiriki katika kulinda amani kupitia mipango kama vile ulinzi shirikishi. Pili, wananchi watahisi kwamba wao ni sehemu ya suluhisho. Na nafikiri tunajua dhana dhima ya polisi jamii na hasa vikundi vya ulinzi shirikishi. Na kwa kufanya hivyo tunaona wameteuliwa mainspekta wa shehia kwa huku kwetu, kwa kule bara wa kata, ili tushirikiane vizuri na jamii. Hawa ni kiungo muhimu sana, lakini aidha hatuwatumii vizuri au na wao wamepata chaka la kuwa kama wamejificha, hawafanyi vizuri. Najua kuna wengine wanafanya vizuri tunaona, lakini kuna wengine tu wa kweli hatufanyi vizuri, kwa sababu haipendezi kama wewe pengine ni mkaguzi wa shehia, uko kwenye shehia yako, kila ukisikiza mawio imetajwa shehia yako. Sasa wewe kama uko kule, sijui unachukua hatua gani au kitu gani kina haikujii, yani inaonekana kama haikuumizi. Kwa hivyo tushirikiane vizuri na jamii, tujitahidi kuhamasisha. Najua kuna watu wamevunjika moyo kwa namna moja au nyingine.
Sisi tunakuahidi kwamba katika swala la uadilifu, mimi na makamishna wenzangu, kwa maana kwamba makamanda wa mikoa pamoja na maofisa wengine wa makao makuu, tutayafuatilia swala la nidhamu ambalo umetuelekeza tukalisimamie. Tutawasimamia wasaidizi wetu kuhakikisha kwamba hayo ambayo yanapaswa kutekelezwa na jeshi, basi watu wote kwa nafasi zao wanayatekeleza. Pia tutahakikisha tunasimamia mashirikiano kati ya jamii, hususa ni ulinzi shirikishi na vikundi vya ulinzi shirikishi. Tutasimamia pia changamoto za usalama na kutatua changamoto zote zilizopo kwa kadri tunavyoweza katika nafasi zetu.